Kigoma ni aje? Ni baada ya kuchana kalenda na tukio la kibabe kabisa la Kasaco Awards. Kasaco TV hatujapoa kabisa. Na sasa tunamleta kwenu mbuzi la mambuzi, mbuzi la kibembe, Maseba mwenye mji, au unaweza kumwita jiwe la msingi. Si mwingine ni yule yule nembo ya mziki wa nyumbani, yani Nyagoman Bebero.
Nyago man, ambuzi la mambuzi. Nyago man, mbuzi la mambuzi. Ekelembe, ekelembe, nyago man, ekelembe.
Tupo naye katika kuliamsha dude na wapendanao tarehe 14 mwezi wa pili 2025 kwenye ukumbi wa Dodoli Bar D1 au maarufu Kinyumba. Ni kuanzia mida fulani hivi ya jioni hadi baadaye sana au miswaki. Cha kufanya, fuatia kadi yako chap kwa Nyagoman mwenyewe, usije ukapitwa na tukio hili la kibabe kabisa. Bila kusahau kutakuwepo na uzinduzi wa extended playlist au EP siku hiyo hiyo. Hakika sio siku ya kukosa kabisa. Na kama upo single, njoo na ex wako, labda mnaweza mkapasha viporo. Ni siku ya kugonga cheers na zile VIP couple kwenye red carpet pamoja na masuperstar kama wote. Tunasemaje? Tunasemaje? Mwaka huu hakuna visingizio.
Ala, kumbe.
Kasaco TV, we make it happen.
Okay, ndugu wadau wa Kasaco TV, mara nyingine tena aisee, nimekutana na mada fulani hivi au mshikaji fulani hivi ambaye anazungumzia kuhusu madada au mahusiano. Anakwambia wapenzi wake wote au mahusiano yake yote ambayo alikuwa nayo ameipiga chini, na tutakwenda kuelewa na tutakwenda kumsikiliza pia ni kitu gani anakwenda kutuambia kuhusiana na hilo swala. Habari
Salama kwema?
kwema, uko poa?
Ya, nashukuru Mungu.
Naona upo job hapo umechill,
Ya, nipo jobu hapa napambana, najua mwanaume kupambana.
au sio?
Eh.
I think mara mwisho ulikataa tuku challenge because ukasema kwamba hauna mchumba na wachumba zako wote uliwapiga chini. Ni kwa nini yani?
Ya, kwa sasa nilichukua maamuzi kupiga wachumba wote chini kwa sababu ya najua mwaka mpya na mambo mapya.
Au sio?
Ya, niliamua kufanya hivyo.
Mwaka mpya mambo mapya. Kwa nini sasa? Sababu ilikuwa ni nini au hipi au ni kipi kilichokufanya mpaka yani wapige wote chini?
Ya, niliamua tu kwa sababu fulani, maana kuna mchumba fulani ambaye alinivuruga. Alinivuruga sana, ndio maana niliamua kucancel.
Ulikuwa na wangapi?
Kama watano hivi.
Ah, watano. Ulikuwa unawamudu, yani ulikuwa unawamudu kivipi yani?
Kama watano. Sasa nilikuwa na waamudu kwa hivyo hivyo tu, mmoja akija anaomba shilingi 5,000, naona anaomba shilingi 5,000, mwingine mara 30,000, naona 40,000. Nikaona gharama ni nyingi sana.
Au
Yaani najichukulia gharama sana wakati sijaoa. Unaona, nikaamua kucancel kabisa.
asa okay, ndani ya hao watano I think kulikuwa kuna mmoja ambaye halikuvuruga kama ulivyozungumza awali kwamba kuna ambaye alikuvuruga kiasi kwamba mpaka sasa hivi haupo kwenye mahusiano na uliamua kuwapiga wote chini. Ilikuwaje mpaka akuvuruga?
Sasa huyu bwana alinivuruga kwa kiasi kikubwa sana. Ya, huyu mwanadada nilikuwa nampenda sana. Sasa nilikuta moyo wangu nimempa kabisa. Unaona, sometime kumbe alikuwa ana mahusiano ya ukweli kabisa. Nikaamua kucancel kabisa.
Ina maana alikuwa anakucheat.
Alikuwa ananicheat, unajua wanawake hawaaminiki kwa siku hizi, hawaaminiki kwa
Hiyo ni kwa wanawake tu au jinsia zote, wanawake na wanaume wote hawaamini?
wanawake sana sana kwa kweli.
Kwa nini wanawake sana sana msijiweke nyie?
Hamna, unajua wanawake sana sana kwa sababu mwanamke ndo mtu ambaye anapendwa. Sawa? Mwanamke ndo mtu ambaye anatongozwa. Na ndio maana tunasema sana sana wanawake.
Ina
Ila kwa wanaume na wenyewe wapo hivyo hivyo. Ila sio sana. Na unajua asilimia
wapo kwa wanaume wapo hivyo, wengi wapo hivyo, na wewe ukiwemo au?
naweza kusema kwa sababu mimi ni mwanaume. Nikiwemo na kwa sababu
Ona wewe una zile tabia kama zile zile za hovyo hovyo.
sio sana.
Sio sana.
Sio sana.
Ise pole sana kwa changamoto hiyo, yani kiasi kwamba mpaka sasa hivi upo single.
Nipo single kabisa na naona kuishi ubachela ni raha kabisa. Hakuna raha ambayo inazidi ubachela, unajua?
Jamani, hebu tujulishe kwa tupe na sisi tufafanulie vizuri, kuna raha gani kwenye ubachela, yani kuwa single, kuna raha gani?
Unajua ubachela una raha nyingi sana. Ila kuna taabu ndogo ndogo, sio nyingi. Sio nyingi.
Kama ipi hiyo tabu?
Hiyo taabu wakati ya tendo hapo mwanangu, kukinyesha mvua fulani fulani hivi, kuna mtu sometimes mtu anakumbuka mwanamke hapo. Hapo ndo taabu inapoanzia sasa.
Kwa sasa kipindi kama hicho hapo unafanyaje sasa wewe kama wewe?
Hapo ndo nakumbuka kabisa, inabidi nijiponze kwa mashikaji kule kwenye bar.
Mbona wewe waga unaingia njia hizo unapita?
Kidogo kidogo, sio sana.
Aise, au ndio hiyo kipindi cha mvua hivyo unaenda unajishikiza. Sasa kwa nini kuliko kwenda huko, si unajua tena hao wanapitiwa na wanaume wengi, unajitafutia magonjwa nini. Sasa kuliko kwenda huko, si bora ukamtafuta hata ex wapo, hata mmoja wapo wale wanawake watano ambao ulikuwa una date nao, ukamtafuta basi hata mmoja ambao unaona huyu hapa nikimuendea then anaweza kanikubali. Kwa nini usifanye hivyo?
Ya tunafanya, ila sio kila muda na kila wakati ambayo itakuwa ex atakuwa na uhuru. Sio kila wakati. Atakuwa yupo busy na mambo yake na yeye.
Okay, sawa.
Sasa ukiwa unamhitaji kwa wakati ule itawezekana kweli?
Ya, inakuwa ni vigumu. Kwa sasa ina maana kwa sasa hivi una muda gani upo single? Au ndio hivyo, yani mwaka kuingia tu na wewe ukasema huu mwaka naingia nao nipo single, yani nikiwa niko single.
Yaani mimi nina muda sana niko single.
Kama miezi mingapi au miaka mingapi?
Miaka mingi sana tangu nizaliwe sijawahi kuoa dadangu. Niko bachelor.
Haujawahi kudate, ina maana hujawahi kuwa hata kwenye mahusiano?
Kwenye mahusiano nishakuwa.
Ina maana kuoa ndo hujaoa. Sasa kwenye mahusiano sasa una muda gani toka umewaacha au wachumba zako?
Kuoa ndo sijaoa. Kama miezi miwili hivi. Sio sana.
Miezi miwili. Wewe ndo umewaacha au wenyewe ndo wamejitema?
Mimi ndo nimejitema kwao. Yaani nimejiweka ubize fulani hivi.
Kwa vipi sasa hawakutafuti? Maana kuna zile message, babe, uko kimya sana, au wanakuja nyumbani kwenu au wanakuja hapa kazini kukutafuta, vitu kama hivyo, hawafanyi hivyo.
Kuna mmoja wanakuja. Kuna mmoja wanakuja.
Kwa wakija wewe unafanyaje sasa?
Ndo najiweka ubize sasa.
Kwa hiyo unakuwa kama huwaoni au unawakaribisha, mnakaa hapa mnapiga mastori.
Tunakaa tunapiga stories, unajua watu wakishazoeana, kukatana hivi hivi waga ni ngumu.
Au ndo ile wanakuambia ex anuniwi.
Tunakaa. Huwezi ukamnunia ex.
Hata siku moja moja mnapozana. Au unasema
Kama akikubali sasa. Akikubali.
au sio? Okay, vipi sasa unawaambiaje wale watu au vijana ambao wapo kwenye mahusiano na ambao hawapo pia, ushauri basi mmoja tu kwao.
Ya mimi bwana naweza nikawaambia wajikaze ila wawe makini sana. Wajikaze wale uwe makini, maana siwezi nikawashauri wasio kwenye mahusiano kwa sababu ni wanaume ambao wamekamilika. Kila mwanaume ambaye amekamilika ameingia kwenye mahusiano kutoka waga ni ngumu. Na nikimueleza aweze kanielewa naongea nini. Sijui nanielewa. Ehe. Sasa mimi inabidi niwaambie wawe makini. Ehe, wasipende mazima yani.
Wapende kiasi.
Kiasi kupenda mazima waga inaletaga madhara sana. Yaani ukipenda kwa moyo wote inabidi upate magonjwa hata. Unaona?
Kama magonjwa yapi? Hebu tuambie hayo madhara.
Magonjwa ya moyo, pressure. Utapata pressure.
Jamani.
Utakuta ule dada ule nampendaga sana. Yaani yule akinikataa, kuna wengine wanasemaga mwanamke akimkataa anaweza akajinyonga kweli.
Vipi wewe haijawahi kufikia stage ya kwamba ni
Na siwezi nikasema hivyo. Siwezi nikasema.
Kwa nini?
Hiyo ni laana kwanza. Mimi nijinyonge kisa mwanamke?
Ni laana.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Hamna.
Hapo sasa unakuwa hujapenda. Ukipenda.
Hamna. Ndio nimekuwa nimependa hivyo.
Ukipenda wewe unajua kupenda vizuri wewe, kama ulivyozungumzia wewe hapo, kuna kule kupenda kiasi kwamba akikuzingua unatamani kujinyonga yani. Au wewe haijafika stage hiyo.
Hapa. Hamna. Kuna mdada ambaye nishampenda mmoja tu. Nilimpendaga sana ila tulishindwa kuna nini kuelewana makauli fulani. Demu alitaka olewe, mimi nilikuwa sijakuwa tayari.
Hivi ni msichana wa aina gani au demu wa aina gani unaweza kudate naye?
Ni demu yoyote tu. Mimi kwa kuchagua demu si waga sichagui demu wa hivi wala hivi, hamna, haiwezekani.
Eti hauchagui wewe wa watu. Ukimpenda tu kadada ka watu unampenda tu.
Nikimpenda tu tayari. Nichague demu hivi mrefu au mfupi au mnene, mwembamba au mweupe mweusi?
Mapenzi hayanaga hivyo bwana.
Eti.
Hayanaga hivyo. Yaani
Hebu waambie mapenzi yapoje sasa jamani. Wakuelewe. Brother ana vitu, ana mambos. Hebu mumsikilize vizuri awaambie mapenzi yapoje.
na mambo mengi ya kuongea sio kwa leo kwa kweli.
Jamani, sio kwa leo.
Sio kwa kweli, na mambo mengi sana.
Waeleweshe basi hapa jamani.
Mapenzi ina changamoto ila ina raha.
Inalaa.
Mapenzi kama mapenzi ina changamoto ila ina raha.
Eti. Au sio?
Da.
Mbona unacheka sana?
Umenikumbusha sana.
Niambie hicho nilichokukumbusha. Nimekukumbusha nini?
Yaani umenikumbusha mbali, yani nashindwa kuelewa hapa.
Okay, hivi ikitokea labda binti fulani tu hivi au msichana fulani labda akakufuata na akahitaji labda mahusiano na wewe, yani akakupenda kwa kweli.
Ndio.
Akahitaji ya akakupenda.
Kunipenda mimi?
Akahitaji labda mahusiano na wewe, ukaribu na wewe, and then labda awe girlfriend wako na wewe boyfriend wake, vitu kama hivyo. Wewe kama wewe utampokeaje kwa hilo swala?
Nitampokea kikawaida tu, amependa kwa sababu ni mapenzi. Na mtu akionyesha hisia kwako ina maana kweli amekupenda hivyo. Na sio haja ya kumuumiza moyo wako wake, unaona.
Kwa hiyo unakuwa upo tayari kuingia tena kwenye mahusiano?
Sasa nitakosaje kuingia kwenye mahusiano dadangu?
Au sio?
Kuingia kwenye mahusiano ni lazima kwa sababu mimi ni mwanaume nimekamilika. Unaona? Hata nisipoingia kwenye mahusiano ila nitaingiaga tu.
Okay. Wow, big up sana. Okay, neno moja basi kwa wadau wa Kasaco TV ambao wanakutizama, pia kuna mashabiki ambao wanakuangalia, watu milioni mabilioni ya watu wanakuangalia. Hivyo neno moja kwao basi.
Kusema kweli watu wa Kasaco TV, Kasaco?
Yeah, Kasaco.
Kasaco TV tunaipenda hiyo radio, ni radio nzuri. Tunaipenda sana na iendelee, tunaiombea Mungu iendelee kuwa kwa sababu ndio maendeleo ya kambi.
Vizuri sana. Bwana mdau wa Kasaco TV, I think umeelewa na umezingatia sana kutusikiliza. Asante sana kwa kutusikiliza na kwa kutuona.
Ila kuna ule kijana pale.
Nani?
Samahani, kuna ule kijana amekimbia yule pale.
Au sijali. Yeah, nilikuwa pamoja na mshikaji hapa tunapiga mastori. I think ameongea mambo mengi sana na pointi muhimu sana za mahusiano. Then utajua wewe uchukue kipi uache kipi. Ni wewe sasa kwa kuokota sasa maneno hapa, kwa tumetiririka kwa maneno mengi sana hivyo, yani bila kusahau hapa ni Kasaco TV Online, mimi naitwa Black Beauty aka Nay. Nyuma ya kamera yupo Robert, John Robert aka Momo Momo. Naishia hapo, yani chukua hiyo.
Kasaco TV, we make it happen.